Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Maulid Salim Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Hapa niko kwa Mndolwa kwa Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Sheikh Zubair Al-Alawi. Nakuja rasmi kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti katika jambo hili kubwa la kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mufti anatuunga mkono sana sisi mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa, tunafanya naye kazi vizuri. Ni mzee anajitambua na anatujenga kwa kweli, vijana tumejitambua kupitia yeye. Kwa hiyo inshallah sina mengi, na chombo hichi ni chombo chetu, inshallah tukiunge mkono. Al Ameen TV ni ya kwetu, ya rafiki yetu huyu hapa, lakini pia niko na mashekhe zangu hapa wa wilaya nyingine, na wenyewe inshallah watoe salamu, jitambulishe inshallah.
Kabla haja kuja shekhe mwingine wa wilaya, unazungumziaje mazungumzo ambayo ameyazungumza naibu chief kadhi katika kongamano au semina ambayo iliyopita inshallah?
Wallahi ni mazuri, ni mazuri. Kama tutayafanyia kazi tutatoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Kama tutayafanyia mazuri sana yalikuwa, na yale yanatakiwa yafanyiwe kazi. Kutoyafanyia kazi ni kutojitambua, na sisi tunatakiwa tubadilike, tujitambue, tuache mazoea.
Asante, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Naitwa Ramadhan Rashid Juma, ni Sheikh wa wilaya ya Tabora mjini. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nazungumza mazungumzo haya nikiwa katika ardhi ya kwa Mndolwa, wilaya ya Korogwe. Nimekuja kwa niaba ya kuja kuungana na mashekhe wengine na Waislamu wengine katika hadhara kubwa ya mufti wetu na kiongozi wetu Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Kwa hakika habari ni kubwa, habari ni kubwa, na kwa hakika hii ndio fainali hasa, kwa sababu shughuli zimeanza toka jana katika Samai. Shughuli ilikuwa ni kubwa, watu ni wengi, na leo hii tunazungumza ni al-asr, tayari hadhara imejaa, sijui usiku itakuwaje wingi wa watu. Lakini yote haya hayapatikani isipokuwa ni kwa namna ambavyo kiongozi wetu alivyo, namna gani ambavyo amejipambanua katika uongozi wake na namna gani ambavyo amejitoa katika kusimamia Uislamu ndani ya nchi hii ya Tanzania. Ndio maana unaona wito huu, na hawa wote ambao wamekuja hapa, mimi nimetoka Tabora na wengine wametoka mbali zaidi ya Tabora, wametumia gharama zao, wametumia nauli zao. Ni mapenzi makubwa ya mufti wetu na kiongozi wetu, mufti wa Tanzania. Kwa hiyo amekuwa ni mufti wa mfano kwa kweli katika nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Kikubwa ambacho mimi nakiona ni cha muhimu sana, ambacho katika mengi ambayo anayafanya mufti wetu mazuri, lakini kikubwa ni al-ittisal. Anajitahidi sana kuiunganisha Tanzania na nchi mbalimbali za kimataifa, hasa katika dini yetu hii ya Kiislamu. Mufti amekuwa anahangaika, anatoka na kwenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuunganisha Waislamu, kutafuta misaada namna gani maendeleo yaweze kupatikana ndani ya Tanzania. Hili ni jambo kubwa sana, zito sana, na insha Allah kwa nia yake khalis na kwa mapenzi yake ya nchi yake na kwa Waislamu wa Tanzania, sisi tuna hakika kwamba atafaulu na si muda mrefu Uislamu wa Tanzania utapata maendeleo ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu ambariki mufti wetu, amlinde mufti wetu na amjalie nia yake iweze kuendelea.
Asante, shukran, jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa majina naitwa Sheikh Abdul Warith Ibn Jumaa, shekhe wa wilaya ya Ilemela. Hapa tuko wilayani Korogwe mkoani Tanga kwa Mndolwa, pahali ambapo anapotoka Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Abubakar ibn Ali. Kwa hakika tunatoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Mufti kwa haya anayoyafanya, ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha Waislamu, kuwafanya Waislamu kuwa wamoja, kutuhamasisha maendeleo ya Waislamu ndani ya nchi hii, lakini pia Kuwa wamoja, kuwapigania Waislamu, kuwasimamia Waislamu na harakati mbalimbali za Waislamu katika maeneo mbalimbali. Kwa hakika Mheshimiwa Mufti amekuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano ndani ya nchi na nje ya nchi. Yawezekana wako wa Tanzania hawaoni, hawatambui jitihada zake, lakini niwaambie mpaka Umoja wa Mataifa, nchi za nje wanashuhudia kasi na ari aliyokuwa nayo Mheshimiwa Mufti ya kutumikia umma huu wa Kiislamu wa Kitanzania. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdallah Eid Al-Hadrami, shekhe wa wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam. Tuko hapa kwa Mndolwa, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Hapa tuko kwao hasa kijijini kwa Samaha Mufti Tanzania, ambapo kuna hadhara kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya asili ambaye Samaha Mufti anaifanya. Ni shughuli kubwa ambayo imekusanyisha wanawazuoni mbalimbali hapa kwa Mndolwa. Na kwa hakika sisi tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuona jambo hili la kuliadhimisha, lakini kipekee kwa heshima na mapenzi ya kumuitika na kumuunga mzee wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu Samahat Mufti Tanzania Al-Mujaddid Al-Asri, ambaye yeye amepambanua hali ya Waislamu na amekuja kulisafisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, amekuja kulinyanyua na kuliweka katika nafasi ambalo linapana, linafanya mambo makubwa. Mufti wetu huyu ni mufti wa mfano, ni mufti wa viwango katika kuunganisha Waislamu, lakini pia kuunganisha hata wasiokuwa Waislamu na kujenga mafungamano na umoja wa nchi yetu hii. Lakini mufti amekuwa daima akisimama wakati wote kwa ajili ya amani ya nchi hii. Amekuwa ni mfano yeye katika hotuba zake, katika maelekezo yake na mpaka katika tabia zake zinaakisi amani, upendo na mshikamano wa kitaifa. Lakini mufti huyu amekuwa ni mlezi, ameshirikisha taasisi mbalimbali za ndani kuziunganisha, kuzilea na kuzisaidia kuhakikisha kwamba mambo ya harakati za Uislamu Tanzania yanafanyika. Lakini mufti ambaye amefungua milango kimataifa, sasa hivi tukizungumzia mufti wa Tanzania anafahamika katika ulimwengu, anashiriki katika majma na majlis kubwa kubwa za nchi za Kiarabu, za Moroko, lakini amekuwa akifanya ziara nchi za nje, yote katika kuona namna gani anatengeneza fursa, anatengeneza njia na namna bora ya kuweza kutuhudumia Waislamu wa Kigamboni. Waislamu wa Tanzania ni bahati yetu kuwa na mufti mwenye maono haya, mufti mwenye falsafa ya jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri Samaha Mufti, na Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu. Asanteni.